Nilikimbia kutoka Sake. Kimbia kutoka Sake, mabombe njo zilitoshaka kuanguka kuua watu. Tunakimbilia Nzulo, njo nako kufika kwa mwaka moya nako tumeongeza, tumetoka, tumekimbilia Kimashini. Kimashini natu wenye tuliendaka nato Kimashini nako tumekimbia, wameviiba vyote wametupia, njo tumeenda angukia wapi hapa kwa hii masomo. Njo vile tuko nalala hapa chini. Gisi kuna tuona hali yetu, hatuna chakula, kulala, tunateseka na watoto. Ndio wakubakiwa walibakiwa, walikuwa naingia munyumba wanabaka mama na watoto, wanabakutana bote wanababaka kwa limoya munyumba muburende. Banakuya banaingia banabapie kama muko munyumba banabapie, banamaliza banababaka mama na mtoto bote banabatia fasi moya. Njo vile ba mingi kwanza ba mingi wenye tulikimbia.
Shaba yetu sio tunaomba watuletee amani, hata turudie kule Nzulo venye inchi habatoka mwayo biko naua watu wananyanyasa na watu. Tulikimbia kule jua kuona wanaua wengine, njo na sie tukejikuta hapa. Kama amani iko tutarudia kwetu, me amani haiyakuwa.
Bakata internet, communication ikakuwa chini, hatukuwa tena kisa kuongea, watu walipoteana jua ile shida ya internet na mai ilikata. Chakula hatukupata chakula, chakula ilikosekana, légumes ilikosekana, bunga haikuonekana, tulibakia na njala manyumba, hatupata kisa ya kukula kabisa. Ndio vile kabisa. Tuko na tafuta bakaaji wa familia kwenye walienda, twende tubasalimie kama bali survivre, baliishi ndani ya hii vita. Lakini sai kwanza mji ya Goma iko calme, iko bien, iko bien.
Tulikuwa tukitembea mita 100 wanakupola pesa na simu ya mkononi inaenda. Ndiyo maana baada ya hii eneo kumilikiwa na wajeshi wa M23 hatusikie masasi ndani ya mgini, ila unyanyasaji haipatikane tena.